Haya, kwa majina kama Sterling, tena narudi nikisema hivi, kuna chama former deputy president alitengeneza. Juzi tumeona akilaunch chama ingine na wakina Eugene Wamalwa, wakina Kalonzo, na Kalonzo ako na chama yake. Nashindwa Kalonzo ako wapi? Kitu kingine ya pili, nimeona huyu mwanamke anaitwanga nani, Martha Karua, ameform chama sasa juu anatumia jina ya Gen Z kutengeneza NARC Kenya. Wataka kutumia vijana. Kitu kingine ya pili ni hivi, sisi kama Waluhya tukumbuke 2022 tulichezwa na hao watu wa maji, sana sana hao watu wa maji tulichezwa. Tim Wanyonyi ndiye alikuwa anafaa asimame kama na pale Nairobi. Tukaambiwa wanasemanga ati kama kiti kubwa wao wanachukua, sisi tuchukue ndogo. Ukikuja kama hapa na Embakasi East, tunakuja tunaambiwa wao wasimame wabunge, sisi tusimame MCA. Ukuja gavana, tukachezwa, tukaambiwa vile Raila anakuja kusimama nini president, sisi Waluhya tukuje tuchukue nini, tusimame tuchukue tu nini, tukue senator. Wakatuletea nani? Mkikuyu. Sisi Waluhya hatuangalii hiyo. Uzuri Sakaja alikuwa ni mtu wa Raila, ndio kwa sababu hii kitu alipatiwa. Alisimama na ile chama juu tuliangalia hao Wakikuyu wanataka kucheza. Wakikuyu walisema ati wao ati hawana kitu kingine yenye watakuwa wamesimama hapa Nairobi. Sasa wakasema wao wachukue nini? Wao wachukue gavana, sisi tuchukue. Nataka kusema hivi.
Watoto nywele nyingi hao.
Nataka kusema hivi. Narudia nikisema hivi. Bwana, narudia hii kitu nikiwaambia watu wa maji na watu wa Mount Kenya. Maji inatokanga kwa mlima ikiteremuka, my friend. Hii maji itakuja kwa mteremuko, ikitoka kwa mteremuko tutawamwagia hii maji iende kwa wapi? Kwa lake. Hiyo ndio kitu naweza tu kuambia. Hii maji itoka wapi? Kwa mlima, na ilitoka kwa mlima. Inakuja sasa hii iko Cherangani Hills ama Nandi Hills. Inateremka ikifika Western ndio tutakuja tuwapatie nyinyi. Na kama ni ugavana hapa Nairobi, mtu asikuje kudanganya ati Babu Owino akuja. Mimi nataka kuambia hivi Babu Owino, hao Wakikuyu wanataka kucheza game. Na mimi narudia hapo, wanataka kucheza game. Wewe ujibumbaze uingie pale Nairobi, uingie usimame governor, wao wachukue mtu wao akuja simame hapa nini Embakasi East, wewe upoteze huko, upoteze huko, waanze kuchekelea. Kitu yenye walifanya nini? Walifanya hesabu moja. Raila asimame president, mtu wao akuja asimame hapa governor. Raila vile alipoteza, huyo jamaa akapoteza governor, walikuja wakanyama. Si wamejua kuna debut. Hii kitu ndio unakuja unasikia Rigathi vile ametengeneza chama, Babu Owino akuja achukulie pale, akuja asimame governor hapa Nairobi. Mimi nataka kuambia Babu hivi, Babu Owino, mimi ni mkaji wako hapa Embakasi East. Kitu nataka kuambia, ukianza kupata hao watu wa mlima ati wanakudanganya, wako na chama, ati usimame nayo, utakuja usimame kwa hiyo chama na yeye nao wachukue mtu wao, Mkikuyu wao walete hapa Embakasi East. Wewe uende usimame hiyo chama yao yenye wanataka uanguke nayo, kwa kuwa wamepitisha mtu wako hapa, wewe umebaki hivyo. Hiyo ndio kazi yenye Wakikuyu wanapiganga hesabu. Hakuna kitu kingine Wakikuyu wanapiganga hesabu. Wanapiga hesabu. Tukidanganya huyu mtu akuja hapa na sisi tuchukue hii. My friend, Rigathi Gachagua ako na mnasema ako na chama. Rigathi Gachagua kwanza kesi yake haijaisha. Anajua angekuwa na hiyo chama na kesi yake ingeisha, angekuja kusema 2027 nasema. Kitu kingine ya pili, nataka kuambia Babu Owino, saa hii bwana, kitu unafaa ufikirie ni kitu moja. Fanyia watu wako Embakasi kazi. Wacha hizi vitu zenye unadanganya na hawa Wakikuyu. Sisi Wakikuyu tunawajua kutoka mwanzo mpaka saa hii. Vile walicheza mpaka saa hii wanachezanga. Saa hii wanajua hawana ule mtu mwenye atakuja kukua pale mbele, anakuja waweke kama president. Ndio kwa sababu unaona wanayumba yumba hivi, wanakuja wanatuambia wanataka Matiang'i asimame, sijui mara Kalonzo, sijui. Yaani wako tu kama ile fisi, yaani inataka kila kitu. Mahali penye wanajinini.
Nataka tena kuuliza Babu Owino kitu swali tena ingine. Wewe uliona 2022 kitu yenye Raila alifanyiwa? Uhuru ako kwa kiti, ako na kila kitu, anadanganya mzee, wewe tandika red carpet. Na Ruto huko nje anatangazwa mshindi. Raila yako State House anatengeneza red carpet yenye mtu mwingine anakuja kutembelea. Uhuru alikuwa na kila kitu, hakuwa na kila kitu. Mbona hakufanya hiyo yote? Saa hii ndio mnakuja kutuambia ati Wakikuyu wanatengeneza chama, saa hiyo chama ndio Babu Owino aingia asimame ugavana. My friend, kama Tim Wanyonyi ndio huyo ndiye alichezwa Mluya wetu mwenyewe, ndio huyo alifanyiwa kitu yenye alifanyiwa, na sisi tukakuwa tumenyamaza, tukajua ni hivyo, tumezoea. This round mimi nataka kuambia hivi pia Tim Wanyonyi, hata using'ang'ane na hiyo vitu, wachana nazo. Sisi tupili tuwachane na huyu Mluya mwenye ako aendelee na kazi yake, hata afanye mabaya afanye mazuri, mimi sitaki kujua. Juu sasa tumeshagundua kitu moja, hizo tribe mbili zinataka kutubeba ujinga,
Inalipa tuko bila.
na hizi tribe tunataka kuzihakikishia leo hii, mkuwe na namba ya kupiga kura. Hiyo ndio kitu nataka tuwaambie tu. Nyinyi kama nini Wakikuyu mkuwe na namba ya kupiga hapa Nairobi kura, huyo gavana mnataka. Wajaluo mkuwe na namba ya kupigia huyu mtu mnataka kura. Sisi Waluhya, mimi kama Mluhya, mimi si mtu wa nini wa Sakaja, lakini leo nataka kusema hivi, kama Babu Owino ndiye anasimama, mtu mwenye atakampeinia Babu Owino, mimi nitakuwa na kampeinia Sakaja. Na mimi naambia Sakaja hivi, tafutana na Tim Wanyonyi, mkae chini, ukuje chukua nani Senator Sifuna, mkae chini muongee. Lakini hao watu wengine, hao watu wameshatubeba muda mingi, kuanzia enzi za nani, enzi za nini, za nini, za Nabongo Mumia. Tumekuja Mumias, mjiulize kampuni ya Mumias nani aliimaliza? Alikuwa ni Mjaluo. Sasa tumekuja tumeona mwingine amekuja, ameenda Mumias, amechukua 150 million, bado hiyo bonus hajapatia wakulima. Labda hapa Nairobi naniambia Babu Owino akuja asimame. Babu Owino, mimi nakupatia advice yangu for free of charge. Ukijaribu utakuwa umepoteza Embakasi, utakuwa umepoteza kaunti. Hata wenye wanasemanga ati wewe uko na machinery, sijui Nairobi University, sijui nini. Bwana, hii ni system. Hii ni system. Sonko, mimi hata kama saa hii Sonko akisema anasimama hapa Nairobi, naweza rudisha, naweza sema Sonko enda asimame. Lakini mkiniambia hizi vitu zenye naona hizi, Babu Owino kwanza, kitu ya kwanza mimi naweza sema hivi. Babu Owino, kitu mnafaa mjue kwa siasa, Babu Owino ni goon. Kitu ya kwanza, huyu ni goon wa Raila. Sasa hata Raila mwenyewe unajua anampatia advice, anamwambia usijaribu. Pia mimi nakwambia usijaribu